Kutokana na kukosa uelewa au wakati mwingine kwa makusudi, baadhi ya watu wamekuwa wakitafuta samaki kwa kutumia njia zisizo salama, yani uvuvi haramu. Wataalamu wanaeleza kuwa pamoja na kuhatarisha maisha ya watumiaji wa samaki wanaovuliwa kwa mabomu, kitendo hicho pia kinaweza kusababisha kutoweka kwa kitoweo hicho, kwani kinaharibu mazalia ya samaki.
Nyonga 4,000 ujamba huu.
MCL Matukio inafika katika bandari ndogo ya uvuvi ya Mikindani majira ya asubuhi na kukutana na wavuvi pamoja na wachuuzi wa samaki ambao wanaeleza kwa sasa kitoweo hicho kinaweza kupatikana kwa wingi kutokana na juhudi za serikali pamoja na wadau wa maendeleo za kupambana na uvuvi haramu.
Pato la samaki kwa kipindi hichi kidogo, samaki wapo wanapatikana, kwa sababu tule toka ishu ya kusema kwamba bomu zisipigwe na wananchi ikawa na kweli wewe mwitiko ameupokea bomu sasa hivi hawapigi.
Kwa utumizi wa wavuvi wa bomu siku hizi umepungua kwa kiasi kikubwa. Na kwa maana hiyo nafikiri samaki wataongezeka kwa sababu wameshaanza kuonekana mafanikio yake toka zipungue bomu. Na naomba serikali izidishe juhudi ya kuwakataza wapiga bomu.
Mapatikanaji ya samaki kwa kipindi fulani ilikuwa adimu, kutokana ilikuwepo mavuvi fulani hivi ambayo ilikuwa inatumika tumika, ikiwa bomu, kokolo, unaona, ndio maana kwamba samaki ilikuwa wanaisha na kupata mkito mkubwa sana, wanakuwa wanakimbia. Lakini toka miezi mitatu hii iliyokuwa imepita, samaki kidogo tukienda tunawapata. Sasa tukienda kwa mshiko.
Ufupi, bei ya samaki Mtwara ni mbaya. Mtu wa hali ya chini hawezi kula samaki. Kikubwa kinachochangia tangu wageni wameanza kuja, wanaochimba gesi, mafuta, wao ndio wanaokula samaki. Kila wenyewe Mtwara, wazaliwa wa Mtwara, samaki hatuwezi kula. Kama sio pika sambusa, choma maandazi, samaki hatuwezi kula. Chakula chetu kauzu, mboga za majani, maharage. Samaki inabidi uwe na hela ya kutosha ndio ununue samaki. Bila hivyo huwezi kula samaki.
Samaki wako bei tu, labda ni hali ngumu ya maisha, labda mtu anahisi kwamba akienda kuvua samaki akipata samaki moja kwa vile unga 2000 akiuza 3000 au 4000 hata kama ni mdogo apate hela unga na mahitaji mengine, labda ni hivyo au basi tu.
Naye mkuu wa wilaya Mtwara Evod Manda anasema bado serikali inaendelea kupambana na uvuvi haramu.
Tufanye kazi halali, tuache kufukuzana na dola. Kama nilivyosema, dola haishindwi, haichoki, hailogeki, haichelewi na hairudi nyuma. Sasa tunaokubali kwenda mbele, nashukuru, twende mbele kwa pamoja, tuwekeane maagano, haya mambo yasiyotakiwa yasifanyike, kwa sababu tunataka maendeleo. Kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa.
Nikiripoti kutoka Mtwara, mimi ni Heka Kimaro, MCL Matukio.